Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa alhal, asakum taibin, inshallah nyote wazima, Mungu awape siha wa afya insha Allah. Na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie hii wasfa ya matibabu insha Allah iwe sadaka jaria li walakum biidhnillahi taala, na kwa rehma zake mwenyewe Mwenyezi Mungu na fadhili zake iwafae watu itakao wafikia hizi maalumati na kujaribu hivi vitu insha Allah vitaleta natija biidhnillahi taala. Na nitazungumzia leo insha Allah faida ya mashelsheli. Kwa Kiarabu inaitwa fakihatul khubz na kwa Kizungu inaitwa bread fruit. Faida yake kubwa sana. Awal shay inapunguza sana cholesterol, inapunguza sana mafuta duhuni thulathia, mafuta katika mwili yanayosababisha kunenepa, yaliokuwa mafuta yanasababisha yanayoganda katika kidney, kwenye maini. Vile vile inateremsha sana mustawayati ya LDL iliyokuwa mbaya, na inapandisha sana mustawayati ya LDL iliyokuwa ina faida katika mwili. Na hii inakuwa ikiwa hivyo, inakuwa inasababisha, inahifadhi sana moyo kupata maradhi ya moyo au kupata nini hii amradhi yote inayohusiana na moyo, inakinga, inazuia yani. Na vile vile mashelsheli inasaidia sana kupata choo, yani inazuia kupata ile imsaki, choo kigumu, unapata choo kizuri. Na vile vile inafanyisha amaa, inafanya kazi vizuri na unapata choo kizuri yani. Vile vile mashelsheli kula inasaidia sana sana kuzuia kupata maradhi ya kensa ya kolon. Na vile vile mashelsheli yanasaidia sana kukua mwili na ubongo, na vile vile ina hafiz kukua au kukunmu sha'r, kurefusha nywele na kufanya ngozi nzuri. Ubidhati ikiwa taban watoto, inakuwa vizuri sana kulisha watoto mashelsheli. Na binisba watu wazima nafsi shei inasaidia sana. Na vile vile mashelsheli mazuri sana kula, inasaidia sana kwa kuhifadhi siha ya mifupa. Na vile vile mashelsheli ina vitamin C, yani faida zake nzuri sana katika mwili wa binadamu, liano ina vitamin C. Na vile vile mashelsheli unaweza kutumia unga wa mashelsheli, yani unachukua mashelsheli unayakata, unakata sharaih, unaanika kwenye jua, ikishakauka vizuri unasaga, unapata ule unga wake. Sasa ule unga wake unaweza kutumia ukafanyia halawiyat, ukatia kwenye keki, mandazi, mikate, unaweza kutumia. Unaweza kufanyia fatair, kwenye unga kufanyia fatair, unaweza kufanyia nini hii pancake, unaweza kufanyia mukarmashat, yani kama tuseme badia, unachanganya na unga wa badia, au unaweza kuchanganya na vitunguu na vegetables na pilipili, ukafanya kama badia, ukakaanga, nzuri sana. Na fi nafsi alwaqti inakuwa wajba sahia, una faida. Vile vile mashelsheli faida yake kubwa sana kuliko fuli soya, yani faida zilizoko kwenye fuli soya, ili shelsheli lina faida zaidi kuliko fuli soya. Na vile vile mashelsheli kuna watu wanatoa dawa katika mashelsheli ya kutibu maradhi ya mdomo, maradhi ya matonses, maradhi ya macho, maradhi ya maumivu ya mgongo. Almuhim bishakil am, mashelsheli mazuri sana, yana siha sana, na unaweza kuyapika kwa njia nyingi. Unaweza kuyakaanga, unaweza kuyachoma, unaweza kuyachemsha, unaweza kuyapika ya nazi kama unavyopika mhogo na kama unavyopika ndizi mbichi. Na taban unaweza kutumia ukatia kuku, ikiwa nyama, ikiwa samaki, hasa mwenyewe mapenzi yako yani. Na unga wake huu wa mashelsheli pia unaweza kufanyia ugali. Watu wanaokuwa wanajuilia kufanya ugali wa kila aina za unga, min dhiminha.
Unga wa mashelsheli unaweza kufanyia ugali na inatabiriwa ni chakula sahi umufid katika mwili. Insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie iwe sadaka jaria na iwe maaluma mufida haki aljamii insha Allah wa biidhnillahi taala. Na nitawarushia picha ya mashelsheli waliokuwa watu hawajui mashelsheli, yani kuna watu wengine hawajui shakli mashelsheli mikaaje. Mashkuruna, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum, ahsantum. Bilidafa ino mashelsheli imetawafir, yako Afrika, yako Philippines, yako Thailand, yako nchi za nje huku pia wanayo mashelsheli, wanatumia sana. Shukran.